Madini.com.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza na tumeitazama Israel na Palestina ilipotoka, walivyokuwa kama Wayahudi walioondoka, wakarudi, wakaondoka, nini kiliwafanya wakazunguka kote duniani, matukio gani yalikuwa yanawafanya wanaondoka pale, na tukafika sasa hadi sehemu ambayo inaanza ku make sense sana. Na hii ni sehemu ya kuanzia vita ya kwanza ya dunia ambapo wengi tutaanza kurelate sasa na matukio. Picha linaanza na Razim Tamaduni baada ya Wayahudi wakiongozwa na ndugu Theodori yule alianzisha Zionism kwenda kumpiga sound Mwarabu, na Mwarabu wa Ottoman akagoma, wakaamua plan B. What was it?
Plan B ilikuwa kununua mashamba moja baada ya jingine. So wakapitisha bakuli la mchango kufungua makampuni, mifuko ya benki ili kununua viwanja. Na ukumbuke Wayahudi nilikwambia walikuwa kwenye sekta ya pesa kitambo kwa sababu ya dini zote mbili kubwa, yani Ukristo na Uislamu, kutosapoti biashara na ruzi zake. So pesa halikuwa tatizo. Na hivi ndivyo migration ya kwanza ya Wayahudi waliokuwa nje ya Palestine waliingia. Bila shaka waliwatumia Wayahudi wenzao waliobaki miaka hiyo ambao walikuwa raia wa Palestine kununua ardhi. Ambacho kilianza kuwashtua Waarabu walioishi hapa ni baada ya watu hawa waliokuwa wananunua nyumba na mashamba kutoka kwao wakaanza kuwafukuza wafanyakazi wa Kiarabu na wakaanza kujenga nyumba ambazo architecture yake haifanani na za Waarabu, inafanana na za Ulaya. Wakaanza kujitengenezea miji yao wenyewe kama Tel Aviv mwaka 1909. Yote hayo yalikuwa kwa udhamini wa watu wa Ulaya na watu wa Marekani. Familia nyingi zilizomiliki benki kubwa Ulaya na USA zilikuwa Wayahudi, so funding haikuwa shida. Ukumbuke haya ni kabla ya vita ya kwanza ya dunia. Kingdom ya Uingereza ndio ilikuwa baba lao kwa kuwa na makoloni mengi ikiwemo Afrika Mashariki. Na Mazayonisti waliicheki serikali ya UK kuwasaidia, ikawaambia, unajua ndugu Theodori, kule Palestina kuna ndugu Ottoman tayari, so mission ni ngumu. Vipi ukawapeleka maeneo ambayo nina full control kama Uganda na Argentina? Najua umeshtuka kusikia Uganda. Yes, UK wakati huo walikuwa wanahesabia huku Afrika Mashariki ni UK pia, kama ambavyo Ottoman walihesabia Palestine na maeneo ya mbali sana na wao kuwa sehemu yao ya koloni au utawala wake. Inabidi ujue himaya za kifalme au tuseme utawala wa kifalme huwa haujali kwamba eneo fulani unaolitawala lazima liwe pamoja kijiografia. Mfumo wa sasa wa nationalism, yani utaifa, ndio unazingatia kwamba eneo moja la ardhi ndio mipaka. Ndio maana hadi leo Canada, ambao ni nchi ya pili kwa ukubwa duniani, ipo chini ya ufalme wa Uingereza. Jamaika na visiwa kadhaa vya Caribbean pia vipo chini ya ufalme wa UK hadi leo. Lakini kwenye nchi hilo haliwezekani. Rais lazima awe na eneo ambalo lipo karibu karibu kijiografia. Kwa hiyo ni kweli Wayahudi waliwahi kupendekezwa waletwe maeneo fulani ya Uganda ya sasa. Aliyekuwa na akili hizo mbovu ni Joseph Chamberlain. Wakati huo alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza. Wajumbe wa Zionism wakagoma, wakasema wanahitaji ardhi ya Sayuni kwa sababu ndiyo yao kihalali na kihistoria. Wakiwa wanavutana na harakati za chini ya maji nilizokuambia, boom, vita ya kwanza ya dunia ikaibuka. Picha linachanganya.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Ni Julai 28, 1914 ndo mijegeje na vifaru viliingia kazini. Uzinduzi rasmi wa World War I ukaanza. Kama ukusinzia wakati wa mwalimu wa historia akiwa class, utakuwa unakumbuka vita hii ilipiganwa na pande kuu mbili, jukwaa la nyeupe na nyekundu. Wanamsimbazi walikaa Central Power, ukipenda mataifa ya kati, ikiongozwa na Kingdom ya Ujerumani, Austria Hungary na Ottoman Empire ambayo ni Uturuki. Jukwaa la kijani na njano ni Allied Power, aka ukipenda mataifa washirika, iliyoundwa na Ufaransa, Uingereza, Russia, Italy, Japan na dakika za majeruhi USA ikajoin group 1917. Sasa hapa kuna kitu labda hukusikia kuhusu vita ya kwanza ya dunia na Wayahudi. Wakati huu ndo Wayahudi walijikuta wakikumbuka wimbo wa Filikiu unaosema chagua moja.
Au kunyoa, kuwa na mkono birika au wa kutoa, kujenga taifa au kubomoa, kufunga pingu za maisha au kukataa kuoa, kugawanya, kujumlisha, kuzidisha au kutoa. Chagua moja.
Kusuka au kunyoa, au mwana FA, chagua mwenyewe, utazika au utasafirisha. Kwa sababu walipata tabu sana kuthibitisha ulimwengu wapo loyo upande gani. Nilikwambia walishasambaa kwenye nchi mashariki ya Ulaya na Urusi ambazo sasa ni maadui vitani. So loyalty yao ilikuwa inatiliwa mashaka sehemu zote walizokuwepo. Zaidi ya yote, kuna wakati Wayahudi waliojikuta Russia walikutana na kupambana uwanja wa vita na wenzao waliobakigi upande wa pili Ujerumani. Na wengi walifia mstari wa mbele vitani, wakipigana kama wananchi wa Russia na wengine kama Wajerumani. Vita ya kwanza ya dunia ni sababu nyingine iliyopunguza namba yao duniani, lakini haikusheki mifumo yao ya maisha inayowatambulisha. Baada ya vita, bado loyalty yao iliendelea kutoaminika popote walipokuwa. Hata England na Marekani walianza kuhoji kuhusu undumila kuwili wa Wayahudi. Elewa hivi, vita haina refari na kila upande unafanyaga lolote kushinda. Vita ya kwanza ya dunia ilikuwa noma zaidi kwa sababu hakukuwa na kamera wala insta za kucomment PRAY FOR Hanang au PRAY FOR PALESTINE. Kipindi hiki mengi meusi yalifanyika, mojawapo ilikuwa ni propaganda za Wajerumani kusambaza habari za chuki dhidi ya jamii ya Wayahudi ndani ya jeshi la Russia ili wauawe au wapigane wao kwa wao, na upande wa pili ni hivyo hivyo, so kashetani kanajengeka. Mfano, kuna mwamba mmoja anaitwa Herman Cohen, mmoja wa wanafilosofia maarufu wa Kiyahudi miaka hiyo. Alienda Marekani wakati vita inaendelea, akawa anaongea na Wayahudi waliopo Marekani wenye ushawishi kwenye serikali, waishinikize Marekani ingie kwenye vita ile upande wa mataifa ya kati, yani Ujerumani na wenzake kina Ottoman ambao baadaye walishindwa vita. So kulikuwa na movements kama hizi chini ya maji na ilikuwa normal. But imagine baadaye unakuja kufikiria kwamba una watu ndani ya utawala wako ambao hata katikati ya vita wana uwezo wa kuwasiliana wao kwa wao pande zote mbili za maadui zako. Vita ikiwa imechachamaa na Zionism ya ndugu Theodori na wauni wake imeshakuwa na ushawishi kiasi kwamba wakitoa tamko lina saundi kama ni Wayahudi wote duniani wamesema. Ghafla wakatangaza kuwa neutral kutoka pande zote za vita. Hili liliwaogopesha Uingereza ambao walileta mapozi wakisema tuwapeleke Uganda kama hamtaki basi. Ikabidi watafute namna ya kuwapoza ndugu jamii ya Wayahudi. Ndipo ikatangazwa Balfour Declaration ya 1917 ambapo UK walitangaza rasmi kwamba wataisapoti jamii ya Wayahudi wanaotaka kurejea kwao Mashariki ya Kati endapo jamii hiyo itaachana na mambo ya neutral na ikaamua kuweka gia namba 4 kumuondoa Ottoman Empire pale. Kwa maneno mengine, UK walitoa tamko rasmi la kusapoti Zionism kama mbinu ya kushinda vita na sio love kwa Wayahudi wale wala chuki dhidi ya Waarabu. In fact, wakati huo huo Uingereza ili make deals za aina hii na vikundi kibao vya Waarabu ndani ya Palestina ambao walikuwa wanapigana dhidi ya utawala wa Ottoman Empire na wakaahidi watawapa maeneo kama nchi huru. Kati yao Jordan na Palestina walikubali kusapoti idea ya Uingereza. Na kweli bana, Central Power ya Mjerumani wakapoteza pambano kwenye World War I mwaka 1918. Baada ya Ujerumani kushindwa vita ya kwanza ya dunia, unajua tena mtu aliyeshindwa alafu ana shida na njaa, na zaidi ya yote walipigwa faini kibao kwa kusababisha vita ile. Lazima atakuwa na chuki na kisirani. Ndicho kilichotokea. Propaganda na chuki dhidi ya Wayahudi zikawa mingi mdomoni mwa wanasiasa, na kutokana na vaibu hiyo chama cha Nazi kilizaliwa mwaka mmoja tu baada ya vita ya kwanza ya dunia kumalizika. Hapa ndipo picha linaingia kubwa la maadui Adolf Hitler aliyejoini chama hiki cha Nazi 1921, ambaye tulianza naye mwanzo kabisa mwa episodi hii.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Lady JD alisema ana mambo matano, lakini chama cha Nazi kilikuwa na mambo matatu tu. La kwanza, Ujerumani kwanza. La pili, Wayahudi ni wauni, na la tatu, hatukubaliani na refa alivyomaliza pambano lililopita, yani Versailles Treaty 1919, ambao ni mkataba au makubaliano kati ya Ujerumani na upande wa nchi wa shirika uliomaliza rasmi vita ya kwanza ya dunia. Makubaliano haya ya Versailles yalisema Ujerumani italipa gharama za vita ile, kunyang'anywa silaha na wakanyang'anywa upande mmoja wa ardhi, ndio ukajengwa ukuta wa Berlin.
kuzitenganisha, na wakatakiwa waachie makoloni yote overseas. Utakumbuka kwenye kugawanyika kwa Korea tulikwambia Japan naye alipopigwa na kitu chenye ncha kali kwa nyuklia za Hiroshima na Nagasaki kwenye vita ya pili ya dunia, alipewa sharti kama hili: achia makoloni yote bila masharti yoyote. Ndo akaachiaga Korea. Ujerumani naye akaambiwa hivyo. Utakumbuka ndo Tanzania tukaondoka kwa Mjerumani na kupata bebi mpya wa kudumu Mwingereza. Nimekuambia mwaka huo huo chama cha Nazi kikaanzishwa na kupata umaarufu. Ikawa ndo People's Power yao ndani ya Ujerumani. Na sababu kuu ni maisha yalikuwa magumu kitaa. Nchi inalipa madeni wakati nyie pia mna msiba wa vita. Wakati huu pia wanasiasa wa serikali walizidi kusambaza taarifa za kuwalaumu Wayahudi kwa undumila kuwili. Ni kipindi hiki chuki dhidi ya Wayahudi ilikuwa kubwa ndani ya Ujerumani miaka 1920 mpaka 1940. Hapa katikati 1933 ndo Hitler alikuwa kansela wa Ujerumani, na hapa alifanya yale ambayo hayatasahaulika na Wayahudi hadi leo. Kule Mashariki ya Kati, Ottoman Empire wa Azam TV na ambao nilikwambia walikuwa timu moja na Ujerumani, walishapigwa na kitu chenye ncha kali. Ramani ya Mashariki ya Kati ikachorwa upya kama ambavyo ramani ya Afrika ilichorwa upya kwenye Berlin Conference. Mashariki ya Kati wakagawana wauni wa Ulaya na sehemu kubwa ilikuwa Ufaransa Kingdom na UK Kingdom. Na hapa ndipo Palestina na Jordan ambao nilikwambia walimkubalia UK zamani wakaa chini yake. So baada ya vita ya kwanza ya dunia, maeneo yote yaliyokuwa chini ya Ottoman Empire yalikuwa nchi huru isipokuwa Palestina. Kwa nini?
Picha linaendelea. Madini.com.
Si mlemle.
Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza na tunaendelea pale tulipoishia, na tumekuja sasa sehemu ambazo nilikuambia ita make sense zaidi. Wayahudi tumewaona wametoka wapi, waliondoka nyumbani na kurudi mpaka kipindi hiki sasa ambacho ni vita ya kwanza ya dunia, na tukafika sehemu ambayo Uingereza imeshatoa uhuru kwa Jordan, imeshatoa na wale makoloni mengine wameshakuwa nchi. Sasa tumeshaondoka kwenye utawala ule wa empire ambazo inabidi zitawale sehemu kubwa. Unajua kama malkia wa Uingereza alikuwa kule, lakini anahesabia hadi Tanzania ni kwake. Unajua ndio utaratibu wa empires na kingdoms. Lakini tukizungumzia nchi, maana yake tunarudi kwenye marais sasa. Nchi zote zishakuwa na utawala huo, lakini ndani ya Palestina kukawa kuna kipengele ambacho ni cha jamii mbili, kipengele ambacho kilichelewesha utaratibu wa Uingereza kuwakabidhi Waarabu wa Palestina nchi yao au tuseme uhuru. Sasa kwa nini? Picha linaendelea na yule yule mkali wa hizi kazi, Razi Mtamaduni.
Well, Uingereza ilizidi kucontrol Palestina kwa sababu ndani yake kulikuwa tayari na jamii mbili zinazovutana tangu kitambo, Waarabu na Wayahudi, ambao tayari mkoloni mpya UK alishawaahidi. So wakati huo huo walikuwa watimiza ahadi yao kwa Wayahudi ya Balfour Declaration 1917. Mbali na hilo, kuna viongozi wa Ulaya ambao wao kama wao tu Ukristo ulikuwa umewaingia sana na waliamini theory ya kurudi kwa Masia Yesu. So wengine waliona hawa jamaa wakirudi kwao labda itaharakisha Yesu kurudi mapema. So ikawa sababu nyingine ya kuona sio mbaya wakisapoti harakati zao, labda Yesu atarudi kweli. Kuanzia 1922, yani miaka mitatu tangu vita kuisha, hadi 1947, UK iliruhusu maelfu ya wakimbizi wa Wayahudi kutoka nchi za Ulaya walikuwa wanataka kwenda Palestina, home sweet home. Hitler kama mwanasiasa aliamua kutumia silaha aliyokuwa nayo kushinda vita na chuki dhidi ya Wayahudi. Ilikuwa silaha ya karibu, nyepesi na isiyohitaji kutumia nguvu kubwa kuitumia. So Hitler hakuwa mtu strong kiivo. Wengi walikimbilia Palestina kwa sababu walikuwa wanauawa Ulaya. Hapa tunazungumzia maelfu ya Wayahudi. Ilifikia mahali Waarabu waliokuwa Palestina wakaanza kulalamika kwa serikali ya mkoloni wao UK kwa kuruhusu idadi kubwa ya Wayahudi hao. Na Waarabu wakaanza kudai uhuru wao 1937. Miaka 10 iliyofuata ilikuwa ya vita na mauaji kati ya jamii za Wayahudi na Waarabu. Huyu anasema hapa ni kwetu, Mwarabu anasema hapa nimeshakaa muda mrefu. Maelfu walipoteza maisha kwa sababu option ya kwenda pengine haikuwepo. Ambacho pande zote hazikuwa zinatambua ni kwamba bado wana miaka mingi mbele ya kuishi pamoja. Ni either wajue namna ya kuishi pamoja au violence.
I hope unajua walichochagua. Kilichotokea, Waarabu walianza kushindwa kutofautisha kati ya Wayahudi ambao ni Waarabu, yani wazao wa Palestina, na wale waliokuja kama wakimbizi wanaotaka taifa lao. Ukumbuke Wayahudi waliokuwa nchini Palestina walikuwa wanaishi kama Waarabu wengine, wanaongea Kiarabu na kila mwaka wana hekalu lao la kusalia pale Jerusalem, ambalo wanakutana na ndugu zao wa dini ya Mtume Muhammad wa Islam, na kila mtu anamwabudu Mungu mmoja kwa njia tofauti. Ghafla serikali ya Waarabu wa Palestina wakaanza kuweka marufuku zilizowatageti Wayahudi kama dini bila kujali mzao wa hapo na wakuja. Hapa kasheshe likaanza. Unajua kwamba asilimia 20 plus ya wananchi wa Israeli wa sasa ni Waarabu? Yes, usidhani wananchi wote wa Israeli wa sasa ni Wayahudi. Kuna Waarabu kibao ndani ya Israeli hadi sasa, lakini utashangazwa na data za Wayahudi waliopo kwenye mataifa ya Kiislamu. Na hii ni moja ya sababu ya Israeli ya sasa kujiona kama wapo sahihi kwenye wanachokifanya. Angalia hizi data za idadi ya Wayahudi ndani ya nchi za Kiarabu. Tuanze na Morocco, walikuwepo Wayahudi 265,000 wakati Israeli inajitangaza kama taifa huru 1948, lakini kufikia 2018 walikuwa 2150 tu. Libya walikuwa 38,000 na hadi 2018 walibaki 0. Tukienda Iraq ambapo ndio asili ya Myahudi wa kwanza Ibrahim, na pia Wayahudi waliwahi kuhamishiwa hapa enzi zile za Babylon hadi 1948 wakati Israeli inajitangazia uhuru walikuwa 135,000, lakini kufikia 2018 walikuwa chini ya Wayahudi 10. Algeria walikuwa 140,000 wakabaki chini ya 50. Tukienda Misri ambapo inasemekana walienda utumwani mwaka 1948 walikuwa Wayahudi 75,000, lakini walikuja kubaki chini ya 100 mwaka 2018. Wananchi wa Yemen wenye asili ya Kiyahudi walikuwa 63,000 na takwimu za 2018 zinaonyesha wapo chini ya 50, na sehemu nyingine kibao ambazo wanabaniwa white. So Wayahudi wanahoji nao kuhusu pati ya kimya kimya ya kuwaondoa inayofanyika na hakuna anayesema, badala yake wanalaumiwa kwa kurudi nyumbani. Kando na hilo, ushahidi mwingi wa kihistoria unahusisha direct Wayahudi na ardhi ile ile ya Palestina, ikiwemo pesa yao ya zamani, vitabu vyao, majengo na sanaa nyingine, lakini hakuna chochote cha aina hiyo kinachowahusisha Waarabu na eneo lile kihistoria. Mfano, nimekwambia Jerusalem imetajwa mara 600 kwenye Bible ya Kiyahudi Tanakh, lakini haijatajwa hata mara moja kwenye Korani. Zaidi ya hayo, connection yote ya Jerusalem na dini mbili, Ukristo na Uislamu, ni Wayahudi wenyewe. In fact, Yesu yani Nabii Isa alikuwa Myahudi na baba yake Ismaili ambaye Waislamu wanatoka ni Ibrahim, huyo huyo ambaye ni Myahudi wa kwanza. Wayahudi walikuwa na masinagogi mawili eneo linaitwa Temple Mount kwa sasa. Ndio lile nilikwambia la King Solomon, na la kwanza lilibomolewa na Babylon na la pili likabomolewa na Warumi aka Roman. Miaka 60 baadaye wakalijenga tena, na ndipo utawala wa Roma. Baada ya vita ya Wayahudi versus Roma na uporaji wa Yerusalem mwaka 70 BK, ndo ukabadili jina kutoka Judea kuwa Provinsia Syria Palestina. Hii ililenga kuwa majina ya kihistoria yanayohusiana na Wayahudi na kuwa disconnect wananchi wa eneo hilo na historia na kacha yao, ambayo kama nilivyokuelezea mwanzo ilikuwa ina resist kutawaliwa kwa miaka mingi na kila utawala. Kwa hiyo Palestina ni Yuda ya zamani, na kama ukuwa unajua hilo, lengo la kubadili lilikuwa hilo hilo.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kingine, baada ya vita ya pili ya dunia, jamii nyingi zilikuwa zinahama kutoka upande mmoja wa empire kuelekea upande mwingine. Mfano, waliokuwa Tanganyika ambao wamepelekwa Uganda kulima au kupigana. Wengine kabila fulani walipelekwa na wakoloni wa Kijerumani au UK eneo fulani. Vita ilipoisha walikuwa wanarudi makwao. Ilikuwa era ya the foreign empires kuanzia German Empire, Ottoman na kuzaliwa nationalism movement. Yani watu walianza kutafuta utaifa wao enzi hizi na kuachana na mambo ya empire, na ndicho ambacho Wayahudi wanasema walikifanya. Zionism haikuwa na utofauti wowote na hilo. Haikuwa movement ya kidini, ilikuwa ya utaifa, sio kama inavyoelezwa kwenye media nyingi.
Kingine, Waisraeli wanasema Uyahudi ni dini pekee ambayo miaka yote haijawahi kutamani kuiteka dunia, haijawahi kulazimisha watu kujiunga nao. Kwanza process tu ya kuwa Myahudi ni kipengele, lakini dini nyingine ndo huzunguka duniani kutaka kila mmoja afanane nao kiimani. Wao wanasema tangu zamani waliamini Mungu ni mmoja, ambao wengi duniani tunamwamini kwa sasa, na they don't care kama wengine wanamwamini ama hawamwamini. Wayahudi hawajawahi kuendesha operation ya kijeshi kutaka kusambaza dini au kulazimisha au kushawishi watu wamwabudu Mungu wanaomwabudu wao kama walivyofanya Wakristo na Waislamu. Mwisraeli pia atakuuliza, inakuwaje bibi yangu mzabibi aliyekuja kutoka Ulaya mwaka 1920 baada ya kuota kuhusu kurudi nyumbani vizazi na vizazi anaonekana mvamizi, lakini Mwarabu aliyetoka Misri 1945 kufanya kazi za mkoloni Uingereza anaonekana ni raia mzawa? Nimekwambia kuna Waarabu walihamia Palestina late kuliko Wayahudi wengi. Kwa hiyo UK alipoona shipa la kusuluhisha Waarabu na Wayahudi limemshinda, akafanya anachokifanya always, akaleft group na kuacha Umoja wa Mataifa kusolve msala. Ndipo 1947 UN waliamua kwa sababu hawa wauni wanashindwa kuishi pamoja, wakapiga pasu. Waarabu wakapewa asilimia 44 ya eneo zima na Wayahudi wakapewa asilimia 55 ya ardhi. Ukumbuke hata Jordan ilikuwa sehemu ya Kanaani, so hizo asilimia 44 za Waarabu ongeza na Jordan. Ukipiga hesabu 44 jumlisha 55 sawa 99. Means ilibaki asilimia 1 ambayo ni mji sensitive kihistoria wa Jerusalem. Huu uliamuliwa ubaki neutral kama mji wa Umoja wa Mataifa. Wayahudi walikubaliana na hili na kujitangazia uhuru wao mwaka uliofuata 1948. Asubuhi yake tu Waarabu wakaanza kushambulia jamii za Wayahudi, lengo kuangamiza. Then Wayahudi wakajitetea. Of course kwenye vita kuna kulose, hasa mnavyopigana na jirani yako kwa lengo la kumfuta. Watu zaidi ya 700,000 walikimbia makazi yao ndani ya Palestina. Wakati huo huo, ambacho hukusikia sana ni kwamba Wayahudi 800,000 walifukuzwa kwenye nchi za Kiislamu duniani. Yes, hawakuwa na hatia wala kuhusika na chochote kinachoendelea ndani ya Israeli, lakini walipoteza makazi kama ambavyo raia wa Palestina wasio na hatia walipoteza makazi. Unakaa upande gani hapo? Kingine, Wayahudi wanasema tangu wamekuwa hapo pamoja, Waisraeli wameweza kugeuza jangwa lile kuwa nchi ya asali na maziwa kwa maeneo yote waliokaa. Na aina ya utawala wao, wananchi wanaweza kuwa na sauti kwa serikali na wameweza kuwa na ushawishi duniani, lakini nchi zote za Waarabu zilizowazunguka hata ambazo Israeli haihusiki na siasa zao na hata zilizoendelea kiuchumi kama Saudia na wenzake wameshindwa kujiendesha kwa uhuru. Ubabe ni mwingi na demokrasia ni ndoto kwa wananchi Uarabuni, na familia fulani fulani ndo zinaongoza nchi au vikundi fulani. Na ukisikia Mpalestina akisema Free Palestine, haimaanishi anataka uhuru wa Palestina, ila anamaanisha futa Israeli kwa sababu hawatambui uwepo wao. Kuna mauaji mengi yaliyorekodiwa ya vijiji vya Wayahudi na kuua kila kitu kinachotembea hadi kuku, mbwa, nyau. Hii ni kabla hata ya kutangazwa kwa taifa la Israeli wala movement ya Zionism. Kwa mujibu wa hati ya msingi ya kundi la Hamas ya mwaka 1988, lengo lake kuu kuanzisha dola ya Kiislamu katika eneo la Palestina ambalo haitambui uwepo wa Israeli kama nchi.
Picha linaendelea.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.